Na mnajua Chris ni MC, so lazima achachishe. Guys, I have a man. I have a man and currently we have misunderstanding because sharing this is a serious issue, bestie. These are very serious issue, by the way, babe. So I have a man. Wacha kusema sina man. I have a man. Yes, I have a man. I have a man and wacheni na sheri kusema ati sina man. I have a man. And currently we have a misunderstanding kwa sababu of the issue iliadresiwa na Chris. Another thing, hakuna mahali Zack alisema he's the birthday boy. Mimi I have respect. Mimi I have respect. Hata nani, hata nikuwe na misunderstanding na nani, hata nikuwe na misunderstanding na nani, I will always try to solve the issues. But since walifungua chai wakasema sijui wamegongewa, mimi niko na heshima zangu. Mimi like nini, mimi niko na heshima zangu. Kwa wenye wananiambia ati kula do ukienda, kula do ukienda, no, no, no. I have respect to myself and to everyone. Whether tumekosana ama hatukosani, whether tuko na misunderstanding ama hatuna misunderstanding, I have that respect. I can never date mtu amedate beshte yangu. Hata nikuwe sijui which situation, I can never date mtu mwenye beshte yangu amedate. I have respect. Never will I ever. Na hakuna mahali Zack amewahi nikatia. Let me tell you how I came to communicate with Zack. My communication with Zack started when Otuoma left us. So Zack is a very good friend of Recho. Very, very good friend of Recho. So alikuwa anapiga simu anasema mko poa, pole nini. Alafu unajua ni nani anaitwa aje? Ni Mjaluo mwenzake. Poleni nini nini. Alikuwa na keep communicate. So, hakuwa in a position ya kucommunicate na kila mtu. Ukipiga simu ya Recho, sisi ndio tu either mimi, sisi ndio tu either mimi Bansi ama Nelly, sisi ndio tulikuwa tuna receive nini. I started communicating with nani? With Zack. So wenye mnasema sijui wamegongewa, I have respect. Zack hajawahi niingia inbox akaniambia ananitaka. And I will say this, mimi kama Nyakwara atakasirika akasirike. Mimi Kenya najua walikosana na waliachana. So mimi kutumiwa Simba, I don't see the reason why Nyakwar atakuja kukasirikia mtu. Zack is a gifter. Zack aligift Christian Joy, alimgift Simba. Akagift sijui nani mwingine. Ana gifting kila mtu. I don't know kwangu ilikuwa na issue yeye akini gift. And another thing, I did not ask for the gift. He actually gave me the gift because it was my birthday. And I was not even expecting the gift. Na Zack na Nyakwar, they have been dating for almost maybe 1 year and some few months. Si brother, they have been dating. So mimi hakuna mahali nimekuwa sijui ati nimegongea nani. No, no, no. Nilikuwa nimenyamaza but nikaona vile inaendelea. No, no, no. Kuna watu, there are some very big fans of mine wananitext wananiambia, "Hannah, is it true? Is it true? Is it true?" So mimi I will tell Nyakwar this. Nyakwar, you are my friend and I don't know why ulikuja ukageuka baadaye kwa kuwa mtu wa kufungulia best yako chai. Nyakwar, kama you are dating someone who is a gifter, akigift mtu wacha kufeel vibaya. Si kumaanisha ati kila mtu ana gift mtu anamkatia. Yes, you guys are dating, but mimi akini gift, it doesn't mean that we are dating. Another thing, kama muliachana, I don't see the reason of you coming kufeel vibaya juu alini gift. Pesa ni yake, anaweza gift kila mahali. Mimi saa hii venye tuliachana tu na Captain Samir, akigift mtu, I'm not supposed to be affected. Why? Na feel vibaya kwa nini? Na pesa ni yake, anaweza gift kila mtu. Na Zack ana giftingi kila mtu kwa hii TikTok. Akikupata live anakugift, akipata mtu mwingine live anamgift. So mimi najua hiyo ilifunguliwa cause walikuwa wanatafuta chai ya birthday wakapata ni uji iko, so they had to come up with something. They had to come up with something, waseme oh, sijui nini Zack nono amegongewa. No, no, mimi niko na heshima zangu. Nyakwar, they have been dating with Zack and I can never, siwezi hata actually, mimi I would say the truth, mtu mwenye amedate beshte yangu ama mtu mwenye tumewahi kuwa ina communication, hata siwezi kuangalia twice. Niko na hiyo respect, siwezi kuangalia twice, never. So Mimi I'm saying the truth. Nimeona tu nikuje niongee cause kuna mafans wangu wamekuja wakaniambia, oh, unajua kuna watu, there are people who take very vitu kidogo kidogo wanazitake serious. My birthday was perfect. Watu walikuwa wanangoja nikose gift ndio tena waanze kusema, oh, alifanya birthday aki expect gifts. I was not expecting anything and that's why I was surprised. And guys, you will watch my YouTube channel na mtaona gifts nimepewa, mtaona pesa nimepewa, M-Pesa nilipewa. Chris gave me money. Kidogo. Poleni guys, kuna mtu ananipigia. Poleni, poleni, kuna mtu ananipigia. Kuna mtu ananipigia. Kuna mtu ananipigia. So, Mary, stop calling me. Kuna mtu ananipigia, acha nimwambie na call back. Like, maybe anadhania na sitaki kushika simu yake. Kidogo guys. Mimi najua napendwa, na kwa najua napendwa. And that's why my birthday had 32,000 people watching because they are so happy for me. Hata kama kulikuwa na hater kwa hiyo birthday, not even one, hata hawezi fika hata wawili ama watatu. So, Mary, nakupigia back, niko live sweetie. We, niko live na address hizo, siwezi kuja kukutumia gift saa hiyo, ngoja babe. Niko live, niko live. Aya, nakuja kukutumia well basi. Nakukuja kukutumia well my love. Niko live, kuna kitu na address. Back. So guys, sijui kama nimemaliza. Mimi napendwa. Guys, can I tell you, hata before muende YouTube, pesa yenye nimepewa imefika 500,000. For your information. Jamani, mtoto anapendwa. Jamani, mtoto ako na favor. And let me tell you guys, you can try, but you'll never succeed. You can try. And I was not expecting anything. Actually, another thing, there is no one, even a single man on this TikTok, there is no one who paid even a single cent on my birthday. I will not tell you the approximate amount nilitumia, but haijafika 1 million venye mnasema, na haiko chini ya 1 million. Inaweza kuwa hata imezidi hiyo 1 million ama ikuwe ilikuwa 200,000. If there is somebody on this TikTok anajua Hannah nilikutumia, oh Hannah, I sent you 100,000 ulipe food. Hannah, I sent you 2,000 ulipe drinks. Inua mkono juu. There is nobody who paid my birthday party. Hakuna mtu alilipa hata 10 bob. Hakuna. Hakuna mtu alilipa hata 10 bob. So sijui wenye mnasema ati oh, sijui mtu alisimamia birthday. Miss Independent. Na gifts nilipewa hadi na watu wa TikTok. Hadi kuna watu walikuwa wananiambia Hannah tupe M-Pesa. Wengine wakaanza kusema oh sijui nini. Nilipewa gifts na kila mtu. But kulipa pale bill, let me show you. I'll show you some few details. This is one of the receipt I paid Kempinski. Hii ilikuwa deposit. This is the deposit I paid. You see? This is 180,000. Food yote ilikuja, food ilikuja, sitaki kuwapea nini. But let me tell you guys, mimi ni mdemu napendwa. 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 Na nyota yangu si kendo ati unaweza fanya hivi. Never. Nyota yangu si candle ati unaweza kuja useme never. So I'm done addressing the nation. Mimi have respect. I'm not dating Zack, and I'm not dating Zack, and Zack is a friend. Zack is a friend who really wanted to surprise me and to give me a gift like any other. So watu wakifungua chai huko mtu aseme oh Hannah alifanya nini? No, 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 no. No, no, no. Hakuna mtu alilipa hata 10 bob. Okay? And I have a man and I respect him and I love him so much. So please usiniharibie ndoa.
My man, my man.
Ati kusema mimi niko na heshima. Mimi si wale watu na dating mabwana wa beshte yangu. Niko na heshima.
Ongeza sukari wewe kwa hii chai.
Peter, but unajua nilikuwa nimenyamaza, watu mafans wangu wananitext wananiambia ati why would you do that? Mbona uchukulie Nyakwar bwanake? Unaona? Hello. Hi.
Huyo sio Nyakwar Janeko, mshushe, huyo ni fake.
Niambie Boscan.
Poa sana client, nimependa ulivyo address, but kilichonishangaza sasa, kwa nini Acapella yeye hakujitoa?
Zack ni shemeji, Zack ni shemeji, acha kudanganya. Zack, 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 Zack ndo tunataka.
Wewe Sheryl, babe, hebu acha hizo joke. Guy, huyu nitamshusha. Hapana Sheryl, wewe mimi niko serious. Hebu mtu adrop Sheryl.
Ah,
These are serious issue wewe best friend. These are serious issue. Mimi sitaki drama za TikTok. Sitaki drama. Unajua Sheryl ni joker.
I know, I know.
Wewe, hebu hata nimemdrop. Msipandisha Sheryl moderator. Huyo anadhania na joke na mimi na address something serious.
Okay, I have a question, Anna.
Hebu msimpandishe. Eh?
I have a question.
Go ahead and ask.
Kwa nini Zaka Kapela aka Egonga yeye alivyosikia kwamba unatrolewa na hii issue kwamba umedeti unamdeti yeye na unajua kabisa Nyakwar Janeko ni rafiki yako, ye hakuongea chochote, labda kusema ni uongo, aliendelea kuchekacheka ovyo. So ni narrative gani ambayo
I don't know, maybe let me I would say this.
eh?
Maybe unajua maybe Zack like hebu mpandishe namuona ana watch hapa live. Mumpandishe bua kujibu namuona hapa.
Yeah, kwa sababu
Usipandishe Sheryl. Ninamuona hapa. Hebu mtu ampandishe.
Akapela panda panda mara moja.
Hebu mpandishe.
Mimi ndio lawyer wa Zack. Alisema jana na aliniambia na private call. The reason akuongea hiyo topic na aliacha watu wa run with it is because he had nothing to explain and that kama angekuwa na kitu ya kuexplain angekuexplainia wewe na sio kila mtu. Thank you.
Alafu unajua vizuri, si Peter, unajua vizuri simu ilikuwa ya Don Gray. Na Don Gray ni yeye walikuwa na communicate. Na Zack akakuja na simu ya Don Gray akaanza kusema aje, hae, anataka kuongea. Hatungemnyima chance. My birthday ilikuwa ina watu wana perform, mtu alikuwa anataka kuongea, it was open.
Basi hiyo narrative imeendelea kwa sababu yeye alikuwa akiingia kwa live ya mtu anasema tumeni yellow yellow love, si yellow love. So inaona kama ni kweli, yani kama ni kumuumiza Nyakwar Janeko angetafuta njia nyingine, kwa sababu hapa ni subiri, ana subiri subiri, ana wait wait, hii pia sio nzuri kwa mtu kama mwanaume, itakugombanisha na mtu ambaye alikuwa rafiki yako, mnaheshimiana wewe na nani na Nyakwar Janeko, unaelewa?
Yeah, maybe inaweza kuwa ni hiyo, lakini inaweza kuwa ni hiyo. Mimi
Yeye kama mwanaume alitaka kusema bwana, hii kitu ambayo mnaeneza si ukweli. Sasa angalia Nyakwar mpaka anakupiga mafumbo, anaongea vitu vingine ambavyo si vya havitaki kuongeleka, but sio kosa lake, now you know.
sina shida Oscan. Mimi watu kuongea, yeah, mimi watu kuongea, mi hainanga stress because wanasemanga mdomo iko na mate kwa lugha yetu kanoke mata gatiagaga wa kuga, like mdomo iko na mate can say anything. You have a mouth, you can choose what to say and choose not what to say. And venye walikuwa nasema Zack alilipa, Zack hajawahi nitumia hata ati ananiambia, "Oh Hana, nilikutumia 100 bob." Zack hajai communicate na mimi ya kuniambia Hana ananitaka, Hana ananipenda. Actually siku yenye tuliongea na mwisho na Zack ilikuwa nikiwa wapi? Kisumu. Kisumu. Zack ako na heshima zake, hajai hata niambia ananitaka. Hajawahi hata niambia ananitaka, even a single minute TV at yo Hana, I'm interested in you. No, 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 no. Na alafu niko na heshima yangu. Nimesema birthday yangu, birthday yangu
Ah, huyu naye anapiga simu huyo. Ehe.
ni nani anipigia simu? Birthday yangu I paid everything by myself. Nililipa na M-Pesa. Mkitaka receipts nitazitoa zote.
Huyu nani huyu? Hata huyu ni nani anapiga simu huyu? Ni yule anachezaga game yule. Nani anakupigia simu hivi?
Unanisikia?
Ah, twende nalo.
Ni Mary tu tunafaa kucheza game na wewe. So unasikia?
Oh, okay. Ehe.
Mimi hakuna mahali mimi nimewahi hakuna mtu alikuja akaniambia, "Hana, nimekutumia 100,000 ulipe nguo, nimekutumia 200,000 ulipe food, nimekutumia 100,000 ulipe drinks, nimekutumia 1 million ulipe venue."
Hakuna mtu alisimamia even 10 bob.
Makofi kwako. Wewe ni mwanamke na nusu na jamii, na kama kuna mwanaume kweli amefanya hicho kitu ajitokeze tumuone.
Ajitokeze aseme nilitumia Hannah 1 million, nilitumia Hannah 500,000 na ndio hii text nikamtext nikamwambia Hannah, I sent you 500K. When you Boscan, kuna watu wamenitumia pesa wa nini, kuna watu wamenitumia pesa but wameniambia, "Hi Hannah, this is your gift." Kuna zingine hata sijaendea, wengine wamenitumia na ile inaitangwa aje ile ya kuongoja pesa uende kwa bank.
Western Union. Hii itakuwa Western Union.
Nimetumia hizo hata bado sijaendea zingine, unaona?
Wow.
Sijaendea zingine bado Boscan, acha nikuambie, yani people have gifted me. We
Si unapendwa? Tunapendwa. Mi pia mi mwenyewe sina, tunapendwa. Tunapendwa majirani, tunapendwa. Usiogope, tunapendwa. Ehe.
Yani mimi niligiftiwa, hata mimi mwenyewe nimehesabu pesa hapa hadi nikastuka.
Mahaba. Wow.
Favor ya God na grace ya God. So mi Boscan nilikuwa nimetulia, then nikaona hii, nilikuwa nimesema sita address hii issue, but then nikaona imeenda to an extent,
Ngoja ni block mtu. Ehe.
I have to address it, unaona? So I had to come live, address the nation.
Okay, umeshaongea na Nyarkwa Janeko, ameshaelewa, si ndio?
Mi sijamuongelesha.
But message ataipata kwamba haudate huyu.
Atapata tu recording, atapata tu recording.
That's good then.
Unajua si ati ni brother yake, they have been dating. Mimi acha nikwambie nyani Boscan, I have respect. Mi nakuanga na heshima.
Unajua hata mimi nilishangaa nikajiuliza how come HANNAH BENTA atadate mtu ambaye ni bwana rafiki yake. It doesn't make sense.
Beshte yangu aje? Hata nitakuwa nime break trust na nani na team HANNAH BENTA's fans.
And it doesn't.
Watu watakuwa zile za kwani Hannah ni mtu aina gani?
Hapa sasa mimi
So naenda mahali naona watu wana comment wanasema, "Oh, mi nilikuwa nimependa Hannah lakini issue imefanya ni feel vibaya." Wengine hadi wamenitext wananiambia, "Hannah, why are you doing this?" Nawaambia nini inaendelea? Nimepata hizo recording. So mimi I had to come and address cause mbona ninyamaze?
Asante kwa hii ana hii
Unaona, Oscar, mimi sikudanganyi. Unaona Cindy na Nyakwar before wakuje live walikaa chini wakaongea nyuma ya tent. Wakakuja. One thing I want to tell you, Nyakwar ni beshte yangu na anani respect sana.
True.
So ye mwenyewe hangeanzisha. I'm 100% sure alipigia Cindy akamwambia enda live uongee, tutaenda nalo. Na you can believe me, true.
Akiwa client wangu na si unajua si umuelewe tu anakuwa na bipolar client wangu.
Yeah, alimpigia Cindy akamwambia Hannah, Nyakwar Hasindi, enda live uanzishe, mimi nitaenda nalo. Cause Nyakwar haezi address issue na mimi. Si walikuwa wanaongea wakiwa wawili.
But ilimpa stress ya nani ya Nyakwa, hata hivyo alikuwa amekunywa so
Inampa stress alini approach. As a woman you're supposed to approach me. Hata anani approach kama ni ati kuniuliza nini? Hapo kuna kitu ilikuwa alituma Simba, alipiga simu ya Don Gray. Mimi na explain nini hapo? Mimi nitumie Simba nikatae kuchukua?
Hapana, lazima.
Mimi nitachukua. Eh.
Kitu kingine client cha kukwambia usioneshanye risiti eti nilipokea nililipa hivi nifanye hivi. You don't have to explain to anybody. So mwisho wa siku anayekupenda atakupenda, anayekuchukia atakuchukia tu. So you don't have to do that.
Yeah, sure.
Yeah.
Eh, nimefeel vibaya cause kuna watu walikuwa wamejam juu ya hiyo issue, watu hata na trust. Wengine hadi wananitext wananiambia nini. We,
At least nitapumua. Hivi nilikuwa najiuliza nitaanzia wapi yani kukanyaga kwa sababu hapa sijaelewa how Hannah huyu mmoja haiwezekani, but leo umenifumbua macho. Thank you.
yeah, nishakwambia ukweli. And another thing, mimi my birthday was perfect and everything was perfect.
Yeah.
And hiyo birthday Boscan, I can tell you the truth, haikuwa na makosa. Watu walikuwa wanatafuta makosa wakapata ni uji, unaona?
True.
Toto wamepata ni uji, wangekamba up na story nyingine gani isipokuwa hiyo?
Anyway, keep winning always.
Yeah, mimi napendwa tena sana, napendwa. Mi napata kwanza, nilipata comment section nyingine wakisema hata kama hata mseme nini about Hannah, mimi bado nampenda. Hata mseme Hannah ameua na mimi bado nampenda. And I'm winning. I'm winning. Watu wananipenda Boscan sana
I know. Na kupendwa ni raha.
sana, hadi unashangaa hii mapenzi yote ni yangu peke yangu ama nitagawia watu wengine?
Kupendwa ni raha na kupendwa ni raha sana. Kama hujawahi kupendwa basi tu, mwenye makasiriko ni ule mtu ambaye amelala njaa, hajui mahaba anakuwaje, mwisho wa siku ata makasiriko yake hapa. Ana keep winning always.
Yeah, mimi napendwa. So hiyo ndio ilikuwa imenileta live, hakuna kitu ingine. Hizo zingine wanaendelea bado kwa kuna kitu ingine, ilikuwa tu hiyo.
Yeah.
And I'm so happy my day was successful. And I'll post a video, nita post video kwa my YouTube channel nikipewa gift venye birthday.
Sasa Akapela. Sasa ngoja tukitoka hapa utakunywa chai ya Akapela. Akapela, utatuambia kwa nini ulikuwa unajichekesha chekesha, unashindwa kusema kwa
No, imagine yeye ni best yangu.
sawa. But yeye Akapela najua alifanya hivi kumpiga fimbo Nyarkwa Janeko, but mwisho wa siku hakuona kwamba wewe atakuataki watu, wewe kuona wewe umefanya kitu ambacho si cha, unaelewa?
Yeah.
Chai ya Akapela lazima, chai ni chai, tutakunywa tu baadaye. Akapela wewe.
Hiyo kitu imenisumbua sana.
Basi
Hiyo kitu imenisumbua sana Boscan.
at least now umeiongea na watu wengi wamejua ukweli, so now it's okay then.
Unajua sikuwa nimeongea.
Yeah.
Ati sasa nimeongea.
So, Hana, mimi ngoja nikutoroke, nishapata ukweli. Asante sana. Yani hapa sasa tuko vizuri. Yani nilikuwa naumia roho. Nasema usi yeah.
And one thing mimi hata mimi sina issue na mtu yoyote. Hata Nyakwar mwenyewe mimi sina issue na yeye, imagine.
Atakutafuta.
Haina shida, mimi I will talk to her. Mimi imagine sina issue na yeye.
Yeah, atakutafuta. Haya, ngoja nikuachie podium sasa.
Sawa. Thank you. Bye bye.
Okay, bye. Na ile issue bado, mbona bado ile kitu sijaona? Anafagia huyu, anafagia choo. Haki
Unajua unafanyaga vipi sasa?
jamani, mbona mnamfagilisha choo?
Peter, mbona unafagia choo?
Wewe wewe,
Alikuwa hajamuti Mungu wangu.
leta chai mzuri,
Alikuwa haja.
leta chai legit. Kuna chai umebakisha
Gani?
iko,
Ongea. Gani?
ngoja nimalize hapa. Anyway, sawa. Watu wananiuliza, waliniuliza mbona sikuja birthday yako.
Peter hakukuja pa Peter. I invited you and I paid everything. You and your wife.
Ehe, ehe.
I paid everything for you and your wife, Peter. But guys, let me tell you, Peter alinipigia simu. Tulipatana kwa Chris, nilikuwa nimemkasirikia sana na sana. But Peter aliniambia because of Kawira na Frizia hangekuja hiyo birthday. But nikamuuliza Peter, and my si birthday ilikuwa yangu. Akanambia tu atanitumia tu gift. Mimi Peter, Peter aliniambia oh, haezi kaa, aliniambia kao ndo walifanya sikuje birthday. Ama aje Peter?
And I respected your birthday and I respect everybody's opinion. Na juu mimi sio special, afadhali mimi ningekaa kuliko wao wakose. Unanielewa? So iko poa. Siko sawa, tunaelewana?
Yeah, Peter aliniambia acha hao wawili wakae cause wao ni wawili, ye hatakuja. Alikuwa ameniambia atatuma Kate, but akaniambia tukiwa kwa Chris ako na gift yangu na nitaipenda. Nikamwambia thank you.
So comment section I agree on that. Aya, leteni chai sasa. Chai, chai, kuna chai bado, kuna chai iko hapa bado. Lakini kuna maana nataka kukucorrect. Sio Cindy alianzisha hii story. Tuongee tu kweli. Mimi na wewe na Cindy na Nyakwar ni mabeshte. Lakini wakabla si Cindy alianzisha hii story. Ni Nyakwar alianza. Cindy alikuwa tu mlevi kwa baki vyake, alikuja akaipata katikati.
But alimuuliza Nyakwar alimuuliza nini, alimuuliza hebu nikumbuke Kenya alimuuliza.
Na ni ukweli.
Alimuuliza ati anasikia nini ama ulisikia aje?
Kwambia sio Cindy alianzisha. Cindy alipata katikati, Nyakwar akiita huyu jamaa. Unajua sasa, wacha niseme hii kitu initoke. Unajua siri ni hii. Zakapela in the US already sahi kuna ile kuna kesi kokotini ya divorce. So wakati ana date Nyakwar walikuwa wanaiweka siri, lakini Nyakwar was dating for money, not for looks.
Eh?
Unaelewa? So wakati channel ilikatika kidogo hivi walikosana.
Esi niambie.
Kukosana wakaanza kutafuta mediation. Wakaanza kutafuta mediation. Kukosa mediation ama ni nyamaze guys? Nachoma. Okay. Nyamaze.
Sikuja unipe namba yake basi. Wameshafika kwa super. Wamefika kwa super.
Eh, ameniambia amekutumia.
WhatsApp.
Unaweza angalia ama utahang.
Si umwambie, si umtumie namba yake kwa hii simu.
Aina
Namba ni nani ameenda?
John.
Sijamsave kwa hiyo, unajua hii ni business number.
Kai yangu najua ita.
Sema MVP.
Cindy haja anasema kwamba hajaanzisha hiyo kitu, alianzisha ni muhusika mwenyewe. Roho ilimuuma akaanzisha hiyo mambo. Ile nasikia anayekupigia simu ni nani anakuchosha sababu ya well ya coins 2000 ndo anakuchosha hivi akili. Si umwambie tuache kidogo tumalize ya mambo.
Ati nini Boscan?
Ah ah, inatosha.
Si ubu simu yako. Sijui namba ya John off head.
Na mbona hawanifollow? Kwani hawanioni? Ah ah.
Ah, Boscan nini?
Eh,
Nini ya favorited? Uliingia favorited, mi imenishinda.
what happened?
Nikiingia ina take almost 30 minutes ikizunguka hivi before ingie live.
Hapana, sasa si inabidi we update kwanza.
Nimeupdate, hakuna kitu sijafanya, lakini inazunguka hivi. Kama jana nilieka na hii simu ingine imezunguka for 30 minutes before ikuje.
I don't know why.
Sawa Boscan, si ushinde poa. Thank you for coming.
Poa sana. Yeah, ngoja nitoroke kidogo, tukutane baadaye.
Tutaongea baadaye.
Sawa.
Poa. Peter, Brian,
Shortcake. Hebu mnifollow na hii account.
salimia demu wako na ushinde poa. At least nimeambia watu. Brian,
Ungoje wanifollow kwanza kino. Ya ile account ingine ifanyi kwa sasa. So chai tunakunywa hapa after this. Kwa hii. Wow, thank you for the follow guys. Thank you. At least nimepata followers kwako. Waambie, waambie.
si nishawaambia guys, I'll be posting the videos on my YouTube channel. Wanasema uko hayuko private. Guys, I'll be posting the videos on my YouTube channel kuanzia kesho. Video za YouTube zinaenda hivi. Lazima tufike 100K thousand. At 100K thousand. Lazima tufike 100,000 guys.
Hii si namba yako?
Hapana, si yangu.
Hebu jaribu. Tena namba ya John ni 08.
Acha nipigie brother yangu. Guys, tufikieni 100K. That will be the best gift ever. Wenye mnashinda mkiniuza stories za mpigie, hebu pigia John. Mpigia brother yangu na hii namba. So guys, wenye mnauliza content za YouTube, kesho na post unwrapping my gift. Please guys, support me on my YouTube channel guys. Ninataka kufika 100,000.
Nicole na Simon.
Muni support kwa YouTube, eh?
Nicole na Simon.
Simu yangu haina airtime. Nataka upige na simu yako.
Nimezima.
Hiyo simu umekuja nayo ni ya nani?
Hii si ni ya Grace.
Upige nayo. Hiyo ni ya Brian. Sasa tunampigia aje kama ni ya brother yangu ameacha kwa nyumba? Pigia John.
Unajua password?
Si upe Grace. Lazima Grace anajua password. Guys, aki poleni. Peter, tuongee baadaye. Peter,
Okay, shortcake.
aya shinda poa. Salimie Kate.
Okay, sawa.
Aya, kuna demu anaitwa Tina hapa ameniweka profile picture. Oh my goodness, si ninakaa fit. Si ninakaa fit. So guys, subscribe to my YouTube channel kuanzia kesho kutakuwa na content. Eh, hiyo kitu imeniuma sana. Mimi siwezi kuwa single guys. I don't want to be single. I will solve everything after
Eh? Wewe unaniweka hapa kwa nini for over that? Analeta hapa internet anaenda. Afadhali akiwa amewaficha. Fichanga tu. I'm just telling you as your friend. I don't know why whenever I introduce them they go. Me, I don't know. Ama it's a, I don't know. Ama kuna mtu alikuroga akasema ukiintroduce mtu anachukuliwa. You see, they don't get taken but they
Wameniambia ni team HANNAH BENTA kila mtu. Wamesema nifiche kama bangi.
nificha tu. It's more peaceful. Kaa hivyo tu aki. One minute, let's go. Ashafika 2K guys, watu wangu. Hebu power tapini guys, power tapini. Just feature tu. Until ufanye ruracio, toa siku ya ruracio ama siku ya harusi.
We love you. Nawapenda pia, nawapenda pia, nawapenda pia.
Mimi I respect you guys. Kwanza mkiniambia kitu, kwanza kenye mefanya ni address hiyo issue. Ni team Hannah Benta hadi comment section nasema Hannah ingia live uongee.
One minute, let's guys.
Comment section yangu imejaa. Hannah ingia live uaddress hii kitu. Zingine wananiambia Hannah, don't address. Not everything needs your energy. Don't address, don't address. Hii wameniambia wote, ingia live tuongee. Ficha kama mihadarati. Sawa.
We snipe, guys. We snipe, we snipe, we snipe, we snipe, guys.
We love you and I love you too guys. Thank you so much for the continued support.
Hey. Watu wangu, share the live, guys. Share the live, share the live, share the live, guys. Share the live.